Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Habari za wakati huu mtazamaji wa JNR Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali na pointi ya msingi kabla yote fanya kusubscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV. Na pia fanya kutufuatilia leo kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram kama @JRMtitaTV, akaunti mpya ya Instagram ni @JRMtitaTVTZ, Facebook ni JNR Mtita TV na TikTok ni JR Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa sana na JNR Mtita Unisex Saloon. Msimu huu wa sikukuu tena kuna ofa kwa ajili yako. Habari zao nitakupa baadaye baadaye kidogo. Mtaani kumekuwa au mashabiki wa soka wamekuwa wakisema kwamba jezi nyeusi ya Yanga imekuwa ikiwapa matokeo, na tumeona katika mechi baadhi Yanga wakivaa jezi nyeusi basi mpinzani huwa hatoboi. Tumeona kwenye mechi ambayo imevunja unbeaten ile zilitimia 49 kuelekea unbeaten 50, Yanga walivaa uzi wa ugenini, uzi wa njano, ndipo ambapo waliweza kupoteza rekodi yao kuandika unbeaten 50. Sasa baada ya kupasuka kwa Ihefu na kutibuliwa rekodi ya kucheza mechi mfululizo bila kupoteza, ilikwamisha unbeaten 49. Iliporudi kwenye mechi mbili zilizofuata ikavaa jezi hizo na kushinda dhidi ya Tanzania Prisons pamoja na Namungo. Yaani kwa taarifa yako tu, Yanga haijawahi kupoteza mchezo wowote ikiwa imetinga uzi mweusi. Lakini ukiachana na bahati ya jezi hizo, mabingwa hao wa kihistoria wana rekodi ya kusisimua ya mechi ya Jumanne. Yanga imekuwa na bahati mbaya siku hiyo, kwani rekodi zinaonyesha imekuwa ikipasuka kila ikitia miguu uwanjani kwenye mechi hizo siku ya Jumanne, ukiacha mechi chache tu. Katika mechi ya ligi kuu bara imetoboa mara chache sana ikicheza Jumanne, kwani hata kipigo kilichotibua rekodi yao ya michezo 50 bila kupoteza, ile michezo 49 kuelekea mchezo wa 50 bila kupoteza, kilitibuliwa siku hiyo Ihefu pale uwanja wa Highland Mbarali Mbeya. Tunakumbuka mechi hiyo ilipigwa siku ya Jumanne ya Novemba 29 ikiwa mikononi na michezo 49 tangu ilipopoteza kwa Azam Aprili 25, 2021, ikilingana na Arsenal ya England iliyoweka rekodi hiyo hadi ilipofungwa na Manchester United, na vijana Jangwani walinyooshwa 2-1 na Ihefu. Siku hiyo pia Yanga haikuvaa jezi nyeusi. Pia rekodi zinaonyesha tangu ligi bara iasisiwe ilikuwa mwaka 1965, Simba na Yanga zimekutana mara mbili tu siku ya Jumanne, ikiwemo pambano la kihistoria ambalo Yanga ilipasuliwa kwa mabao 6-0 na watani wao hao walishindwa kujibu mapigo hayo hadi leo. Kama hujui, mechi hii ilipigwa Jumanne ya Julai 19, 1977 ambapo ndipo iliandikwa hat-trick ya kwanza ya pekee kwenye mechi ya watani ikiwekwa na King Abdallah Kibaden, kama unakumbuka hilo. Mechi ya mwisho ya dabi ilipigwa Jumanne ilikuwa ni ile ya Oktoba 27, 1992, na kwa mara nyingine tena Yanga ikalala mbele ya Simba kufungwa bao 1-0 lililowekwa kimiani na Damian Kimti. Lakini hata kwenye dabi ya Mzizima Yanga ilinyooshwa na Azam mechi iliyopigwa Mei 28, 2019 kwa kulazwa bao 2-0 yaliyowekwa kimiani na Daniel Amoah na Mudathir Yahya. Nayo naikumbuka hiyo. Lakini pia uko kafu, hata kwenye mechi ya kimataifa Yanga imekumbana na bahati mbaya siku ya Jumanne. Machi 6, 2018 ilipasuka bao 2-1 kwa Township Rollers ya Botswana katika mechi ya raundi ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika, enzi hizo timu hiyo ikifundishwa na Mzambia George Lwandamina. Licha ya Obrey Chirwa anayekipiga kwa sasa Ihefu kuisawazishia Yanga baada ya Rollers kutangulia kupitia kwa Lemponye Shireleso, na dakika 83 Mosholesi Sikele akatupia bao la pili, na hata zilipoenda kurudiana Machi 17 mwaka huo ziliishia kutoka suluhu na Yanga kutolewa kwenye michuano. Juni 28, 2016 zilishuka tena uwanjani Jumanne katika mechi ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya TP Mazembe ya DRC Congo, na Yanga ilichapwa bao 1-0 lililowekwa kimiani na Merveille Bokadi, likiwa pambano la hatua ya makundi ya michuano hiyo, na ilipoenda kurudiana tena ilipigwa 3-1. Mechi hiyo ya marudiano ilipigwa tena Jumanne, ila ilikuwa Agosti 23, 2016 na Yanga kuzamishwa kwa mabao ya Jonathan Bolingi na Ranford Kabala aliyefunga mawili, huku bao la kufutia machozi la vijana wa Jangwani liliwekwa kimiani na Amisi Tambwe, huku beki Andrew Vincent maarufu kama Dante akilimwa kadi nyekundu dakika 30 tu. Unaikumbuka hiyo mechi? Sasa Yanga ilikumbana na kipigo kingine kwa mechi hizo za makundi.
Siku ya Jumanne Julai 26, 2016 iliponyolewa bao 3-1 na Medeama ya Ghana kwa mabao ya Daniel Amoah kabla ya kusajiliwa Azam na Abbas Mohamed aliyefunga mawili, na bao la kufutia machozi kama unakumbuka liliwekwa na Simon Msuva kwa mkwaju wa penalty. Kupitia rekodi hii ya siku ya Jumanne, unadhani Yanga akipangiwa kwenye mechi za kimataifa lakini pia ligi kuu Tanzania bara anaweza kupoteza mchezo siku ya Jumanne, au nadhani ni mpira tu huwa inatokea? Niachie komenti yako hapo chini, lakini pia pointi ya msingi usisahau kusubscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV, na pia fanya kutufollow leo kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram kama @JRMtitaTV, akaunti mpya ni JR Mtita TV TZ, Facebook ni JNR Mtita TV na TikTok ni JR Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa sana na JNR Mtita Unisex Saloon. Msimu huu wa sikukuu, kama unahitaji kupendeza wewe na familia yako, basi sehemu sahihi ni JNR Mtita Unisex Saloon. Huduma zinapatikana Dar es Salaam nzima. Kama upo Buguruni, uko Ilala, uko Tabata, basi saluni ya Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi inakufaa kwa ajili yako na familia yako na rafiki zako wa karibu. Temeke pia pale kona ya kwenda Tandika kuna saluni mpya kabisa Temeke Sudani. Nenda pale Mtoni kwa Azizi Ali ujipatie huduma poa kabisa. Mikwambe Kigamboni, Kibada Kigamboni na Shangwe Kigamboni. Kuanzia saa 2 kamili za asubuhi mpaka 4 kamili za usiku huduma zinapatikana kila siku katika wiki. Wafuatilie leo kupitia ukurasa wao wa Instagram kama @officialjrmtita_unisex. Na siku zote wanakuambia karibu sana upendeze. Kwenye Instagram pale kwenye biograph unaweza kuona nambari za simu, unaweza kuweka oda yako pale ili uweze kupendeza na kupatiwa huduma safi kabisa. Wanaitwa JNR Mtita Unisex Saloon.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.